Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV. Habari tulizonazo leo ni pamoja na nchi 27 kukutana jijini Arusha kujadili utunzaji wa mbegu na vinasaba vyake. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Arusha. Wataalamu wa kilimo kutoka nchi 27 duniani wamekutana mkoani Arusha katika mafunzo maalum ya kuongeza umahiri na ujuzi wa utunzaji wa mbegu na vinasaba vyake hasa katika vyakula na mboga za Kiafrika. Wadau hao watajadiliana kuhusu mbinu watakazotumia katika ukusanyaji, uchakataji na utunzaji wa mbegu za mboga mboga ili kuhakikisha usalama wa chakula unaongezeka. Akizungumza na wadau hao jijini Arusha, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini wa kituo cha utafiti wa mboga mboga na matunda cha kimataifa cha World Vegetable Center, Dr. Gabriel Rugarama amesema ni muhimu mbegu na vinasaba kutunzwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ameendelea kusema nchi 27 ikiwemo za Afrika na Ulaya zinajadiliana, kwani suala la mbegu na vinasaba vyake ni suala linalotakiwa kupewa uzito na kuwa kati ya kila nchi tatu za Afrika moja ndiyo yenye benki za mbegu bora, hivyo ni vema kutunza mbegu na kuwa eneo hilo ni muhimu kuwekezwa. Dr. Rugarama amesema tunapojenga nyumba, barabara na miundombinu mingine tunaondoa ile ardhi ambayo tungepanda mazao, hivyo lazima tuyakusanye haya mazao, tuyatunze mahali ili vizazi vijavyo viweze kuyakuta na kuboresha mazao mengine tunayotumia kama chakula. Naye kaimu mkurugenzi msaidizi sehemu ya uzalishaji mazao kutoka Wizara ya Kilimo, Beatrice Banzi, amesema ipo haja ya kuwa na mifumo imara na ya kisasa itakayowezesha kutunza mbegu na vinasaba vyake, kwani maeneo mengi ya kilimo yamekuwa yakibadilishwa matumizi kwa ajili ya makazi na miundombinu mingine. Ameendelea kusema ni muhimu kuzingatia utunzaji wa mbegu kwani kuna sababu nyingi zinazochangia upotevu wa mbegu kama tunavyoona sasa hivi kuna masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hata hivyo, kaimu meneja wa taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, Emmanuel Laswai amesema utunzwaji wa mbegu na vinasaba ukizingatiwa utaongeza usalama na uhakika wa chakula katika nchi za bara la Afrika. Nikiripoti kutoka jijini Arusha, ni mimi Oliver Musa wa BNH VEO TV.